Mimi naitwa Sister Hilda January Karau, ni afisa muuguzi msaidizi katika kitengo cha moyo cha Jakaya Kikwete. Tuko hapa Feri kwa ajili ya kutoa huduma ya afya kwa kupima shinikizo la damu, kupima sukari na pia kupima uzito na urefu na kuangalia uzito na urefu kama vina uwiana na urefu na uzito, na tunatoa ushauri pia kwa ajili ya afya na kuzuia mambo ya magonjwa ya moyo. Na lengo la kutuleta hapa ni kwa ajili ya kuadhimisha siku ya kina mama ambayo itafanyika kitaifa siku ya kesho. Dunia nzima wanaadhimisha siku ya kina mama duniani. Sisi kama wanawake wa taasisi ya Jakaya Kikwete tumekuja hapa ili kuweza kuwapa huduma wakina mama ambao wako hapa Feri. Mara nyingi inakuwa kwamba ikitokea zoezi kama hili la kutoa huduma ya afya, wakina mama ambao wako sehemu ambao wanafanya biashara wanashindwa kuja kupata hii huduma. Kwa hiyo tumewafikiria wakina mama ambao wanakuwa wanafanya biashara huko au kununua samaki, tumeona kwamba hao waga huduma hii ya afya haiwafikii. Kwa hiyo sisi kama wanawake wa Jakaya Kikwete tumeona tuje huku kuja kuwapa hii huduma kama kuadhimisha siku ya kina mama ambayo itafanyika siku ya kesho. Kwa sasa yani sina idadi kamili, lakini kwa asilimia kubwa tumeona kwamba kuna wamama wengi ambao wana shinikizo la damu na hawajitambui kwa sababu hawajawahi kupima. Kwa hiyo tunawashauri ambao tunawakuta na shinikizo ambalo liko kiwango cha juu waende hospitali za karibu ili waweze kupata matibabu ya awali, na itakaposhindikana watapewa rufaa kuja katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Na pia vile vile ufahamu wa kina mama kuhusu mambo ya vyakula huko chini. Wanatumia vyakula ambavyo vinapikwa na mafuta ambayo kunakuwa na lehemu nyingi ambayo ni cholesterol. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa elimu ya afya kujua ni vyakula gani ambavyo wanahitaji kula, wafanye mazoezi ili kuepuka na haya magonjwa ya moyo ambayo sasa hivi kwa asilimia kubwa sana wagonjwa wengi wanatokana na haya magonjwa. Hii huduma sisi kama wanawake wa Jakaya Kikwete tumeona kwamba kwa kuwa tunaadhimisha hii siku ya kina mama, tuone kwamba tuje kuwapa huduma ni bure kwa wamama wote kwa sababu ndio walengwa.
Mimi naitwa Mariamu. Mimi nimekuja, nimepita, nimesikia hii taarifa na nimeona walivyokuwa wanafanya. Nikaamua kusema kwa nini sipime afya yangu, kwa sababu kina mama tunapita lakini hatujijui, tunatembea, tunahangaika, hatujui afya zetu. Sasa nikasema hapana, ngoja nimeingia hapa, nimepima afya yangu, nimekuta moyo mzuri, kila kitu. Kaniambia niende nikacheki madokta, watanielekeza vizuri. Kwa hiyo huduma kwa kweli ni nzuri na nashukuru na iendelee hivyo, kwa sababu kwa kweli kina mama hatuna muda mwingi wa kukaa kupima afya. Tunajitahidi, lakini hali ilivyo ni ya kutafuta riziki tu, watu wanatafuta kuhangaika na familia na watoto, hatupati muda wa kukaa kupima afya. Lakini kupima afya ni vizuri mno, kwa sababu siku mbili tatu unaenda unadondoka barabarani, hujui kilichokupa, kumbe pressure ulikuwa unayo, una sukari, hujui. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa kina mama wengi wajitahidi kupima afya zao.